Cha ujumbe ambao nafundisha jioni ya leo ni ya kwamba the great way of receiving the help of God is through fellowshipping with him. Title ya jioni ya leo ni ya kwamba njia kubwa ya kupokea msaada wa Mungu ni kuwa na fellowship na yeye. Na tutaanzia katika kitabu cha Genesis 3 verse number 8. Twende kwa haraka. Genesis 3 verse number 8. Thank
Nasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga.
You. Amen. God bless you. Ya kwamba Mungu anasema neno ambalo unaweza keti. Bwana alikuwa anakuja kuwatembelea wana wa Israeli. Bwana alikuwa anakuja kuwatembelea. Hii inakuonyesha nini? Ya kwamba Mungu wetu anapenda our fellowship. Mungu wetu anapenda sisi kushiriki na yeye. Mungu wetu anapenda fellowship. Imagine hapo anakuja juu ya kitu ingine tu akuwe na wao.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Imagine, imagine, imagine tu vile unasikiaga ni vizuri tu uende tu kwa familia yako, ukuwe tu na familia yako. Haleluya. Uone tu ni twana muciĩ, ucio ni mutumia, tu ni tuko kuria twatinda. That fellowship. Yaani Mungu alikuwa anapenda tu akuwe na ushirika. Na kuna kitu nataka usikize hapa ili upate ufunuo wa ule ujumbe nalete huu mwezi. Eden life was only sustained by fellowship. When they broke the fellowship, walifukuzwa. Na saa hii kama Mungu anaweza kusaidia na anisaidie, uelewe siri ya kufellowship na yeye. Uigai, Mungu tusinasaidie tupatane. Fellowship means sijakuja kwako. Sabina, hebu simama hapa nikuonyeshe mfano. Ati huwa ninakuja kwako ati kutu kwa sababu kuna kitu nataka kwako. Ati ninataka nipe naenda. Nataka kitu ingine nipe naenda. Is that the fellowship? No. No. Is it? Wapendwa, tabia niguo twatuire Ngai. Hivyo ndivyo tulifanya Mungu. Ati tunakujiaga Mungu wakati wa mahitaji. But it's more than that. It's more than that. Nataka niwarudishe Eden. Nataka niwarudishe kwa ambao ilikuwa mawazo ya Mungu. What was in the mind of God wakati alikuwa anaumba mwanadamu? It was that he may fellowship with us. Akuage na sisi, akuage na ushirika na sisi. Si ya kwamba ati nimekuja kuomba. By the way, 80% ya Wakristo, tafadhali, ukiwasikia wameenda mlima, ukiwasikia, by the way, hata wakati mwingine nikiwa huko kwa mlima nilikuwa nataka kusikiza maombi ya watu kidogo, nazua naambia Mungu Ngai wa matuini huko ni mabataro marehaga andu. Haleluya! Hakuna mtu utasikia akimwambia Mungu, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe unanipenda, ni wewe umenifikisha hapa. Hapana, navunja, nakataa, nabomoa, sitafinyiliwa tena. Kwa hivyo huyo mtu akiwekwa huru, watapatana na Mungu tena akikamatwa. Jamani, God is calling us to fellowship. Hebu elewa, wakati walikuwa na fellowship na Mungu, kulikuwa na mahitaji? Tuulizane, kulikuwa na mahitaji? Aguza mtu, unaweza ondoa mahitaji na fellowship.
Unaweza ondoa mahitaji na fellowship.
Wow, si nimeanza kuingia kwa topic yangu ya mwezi. Mnaisikiaje so far? Patia mtu high five, mwambie utabarikiwa huu mwezi. Sikiza! Eden life, there was no need, but the sacred fellowship. Hallelujah.
Amen.
Sijakuja kwa sababu nimesukumwa. Hapana. Hata sijakuja maombi kwa sababu kuna kitu nataka.
Nataka tuwe na wewe Mungu.
Hallelujah.
Down to your feet, O Lord, I seek your presence, Lord. There is no higher calling, no great honor. Ati hakuna heshima kubwa kama kukaa tu kwa miguu ya Haleluya.
Hallelujah.
Kama tu kukaa kwa miguu ya Bwana. Kama tu kukaa kwa miguu ya Bwana. Wale watu wanajua maombi ya fellowship, wale watu wanajua siri ya fellowship, Mungu anasababisha waishi maisha ya Eden. In fact, wakati Adam na Eve waliweka ushirika wao sawa na Bwana, waliweka fellowship yao sawa na Mungu, in Eden there was no need. I put it like this: when we maintain the fellowship with God,
Hallelujah.
kwĩ maũndũ agũtwehereria, kuna mambo atatuondolea
Amen.
Amen.
kwa sababu anapendana kuabudiwa. Wakati Daudi na ni kweli alipoinuliwa kutoka pale, aliashiria sifa kama nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo if we maintain fellowship with God, sikujali maombi kwa maana kuna kitu nahitaji. Hallelujah. Just to be in the presence of the Lord. Just to be in the presence of the Lord. Si mnaona vile Daudi alikuwa anasema ati moyo wangu ulifurahia waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana. Imagine the guy was the millionaire of the day. Maana Daudi alikuwa mfalme. Kwa hivyo kama ni farasi, kama ni mapesa, kama ni nini alikuwa nazo. Lakini kati ya zile vitu zote nyinyi mnatamani, hakuna kitu Daudi hakuwa nacho. Lakini Biblia inasema kati ya zile vitu hakuna kitu kilimfurahisha. Kile kilimfurahisha ni wakati alisikia ni kwenda kwa nyumba ya Mungu. Tena maneno yake inaniguza sana. Ati angalau nikae kwa mlango. Haleluya. Kwa mlango wa nyumba ya Mungu kuliko mahala pengine popote. Halinganishi Mungu na falme zake. Halinganishi Mungu na mambo. Wapendwa, unaona fellowship? Haleluya. Mnaona mtu kama yule, unasikia maneno yake, unasikia fellowship yake na Mungu iko kiwango gani? Unasikia fellowship, fellowship. Hiyo ndio Mungu anatafuta. Na no wonder wakati niliendelea kutafuta Zaburi nikasikia Mungu akisema, "I have seen a man after my own." Nikaanza kuona moyo wa Daudi. Fellowship. Wakati Bwana Mungu atatusaidia tujue the meaning of fellowship, tujue meaning ya kukaa na Bwana, tujue meaning ya kukaa kwa ushirika, tujue meaning ya kukaa pamoja na Bwana. Oh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Words cannot explain. May the Holy Spirit reach where I cannot reach.
Amen.
Fellowship. Ni vizuri tu kujiuliza. No tũragia fellowship. Mungu akinipatia huu ujumbe nilijiuliza sana. Ndani yangu Bwana. Unajua mimi najipimaga. Najipimaga sana. Wapendwa, hata wewe jiwekeleage kwa mizani. Jiwekeleage kwa, unakaa tu unajiwekelea kwa mizani. Na kisha unajiondoa kwa mizani yako, unajiwekelea kwa mizani ya Mungu. Nauliza Mungu, unanionaje? Niliomba Mungu sana, si unisaidie Bwana, kama kuna eneo nimepungukiwa, unirudishe. Sikuwe na mtu katika ibada ya leo, sikuwe na mtu ananipata kwa online, ambao siku ya leo utakata kauli ya kwamba I will restore my fellowship with God. Jiulize, wewe unanipata hata online. Unakimbiaga kwa maombi kwa sababu unahitaji. Unakimbiaga kwa Mungu kwa sababu kuna kitu unataka. Hiyo ni ushirika ya kuwa ya kwamba nipe, nipe. That is not fellowship. Bwana anataka ukue tu pale kwa sababu yake. Si Biblia inasema kabla hatujataja, anajua mahitaji?
Yetu.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa tu pale ukimuabudu, ukimsifu, ukimtukuza. Si niwaambia hapa Mungu alinionyesha maono.
Na hii maono tu ni ya sabazi hata kwa wale wako online. Kama unanishika ushike hii neno Bwana alininenea. Nikiwa tu hapa kwa madhabahu, tukiabudu hapa. I think it is last Sunday but one. Bwana akanionyesha maono. Na maono yenye Bwana alinionyesha, niliona barabara imeenda, lakini pale barabara tukiingia, tuliingia na shukrani. Wakati tuliingia kwa ile barabara, watu wote nilikuwa nawasikia wenye walikuwa wamenizingira, walikuwa tu wanasema, "Bwana ni asante, tunakuinua, tunakuabudu, tunakupa sifa." Hakuna mtu nilisikia akitaja gari, hakuna mtu nilisikia akitaja nyumba, nilisikia tu sifa, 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 sifa. Then upande ule mwingine kulikuwa na barabara ingine ambayo ilikuwa na partition, hakuna mtu angeweza kuruka pande ile. Nao wengine wanakuja mbio wakiwa wamebeba baraka zao. Nikauliza, wale wametoka huko wakikuja mbio wanatoka wapi? Sauti ikanirudishia na sikuona mwenye ananirudishia. Nikaambiwa, hapana, wale ni wale wako na baraka zao, already maombi yao imefanya nini? Imejibiwa. Nikauliza swali lingine, maana tuliendelea tu kusema, "Bwana uinuliwe, utukuzwe, uhimidiwe Jehova, hakuna kama wewe." Nikauliza swali lingine, na sisi tutafika pande ile lini? Kile nilijibiwa, kazi yangu sio nijue, Bwana ndiye anajua ni lini, nikiendelea kumuinua. Kwa hivyo kile nakufundisha siku ya leo, kama Bwana atakusaidia, ikuwe pattern ya maisha yako kumuinua Bwana. Kumuinua Bwana ni kumaanisha nini? Hata kama nyumba imefungwa, Baba nakuinua juu ya hii hali. Hata kama watoto wamefukuzwa shule, Baba nakuinua juu ya hii hali. Hata kama biashara hazileti kitu chochote, unamwambia Bwana, nimekataa kuinua hii hali, wewe ndiye ninainua kuliko hii hali. In every matter you are praying about, lift God above that situation. Don't lift the situation more than God. That is what it means to lift God. It does not mean you don't come before God with your needs. Yes, you present your need before God, but God akuwe mkubwa kuliko your need. Problem kubwa tunafanyaga ni ya kwamba tunakujaga tunainua shida zetu, then our God anakuwa kadogo. Ile mambo unataja hapa, rent, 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 na ile umetaja God, rent ndio mingi. Sasa tukipima Mungu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kujua ya kwamba hata kama uko na hitaji, hata kama kuna jambo unamwaminia Mungu, muinue Bwana kuliko hiyo hali. Kataa moyo wako ukuwe wa manung'uniko. Kataa, kataa roho ya manung'uniko ndio ilifanya wana wa Israeli wasunguke, wasunguke, wasunguke. Fellowship with God. Kuna milango itaanza kukufungulia, kuna kibali itaanza kulete, kuna neema itaanza kuashiria, kuna kibali utaanza kutembea nayo. Why fellowship with God? Biblia inasema nini katika kitabu cha Proverbs? Njia za mwanadamu zikimpendeza Mungu, anasababishaga mpaka maadui wako. Wapendwa, kuna watu watabidi wakutende mema, na si ya kwamba wanakupenda, wataamrishwa.
Hallelujah.
Wataamrishwa. When you have that fellowship with God, when you just obtain fellowship with God, hallelujah, atacommand, atacommand. Isaiah 2:22 inasema nini? The mountain of the Lord will be great. Atasababisha mlima wako utainuka kuliko milima ingine. Atasababisha upate kibali. Atasababisha milango yako. Why fellowship? Hallelujah. Why are we in hurry when we come in the presence of the Lord? Why are we in hurry? Hallelujah. Ningetaka niongee na kila mmoja. When we come in the house of the Lord, let us concentrate. Let us bring our mind together. Wacha tutoe mawazo yetu kwa biashara, tutoe mawazo yetu nyumbani, tulete mawazo yetu kwa kumwabudu Mungu. Come, let us fellowship. Come, let God, the original purpose of God wakati alikuwa anaumba mwanadamu, it was fellowship. Wapendwa, nisikizeni. Nilikuwa wakati nimetoka kuhubiri injili Ibada ingine nimesema nini? Nimesema mtu akijua kitu kiko na shida, anakirudishana kwa the original mwenye aliumba, alitengeneza. Nami ningetaka nikwambie the original purpose of God over me and you ilikuwa ili to fellowship. If we can maintain fellowship, nataka niwaambie wapendwa, munisikize tafadhali. I know what I'm saying. Kile nahubiri Bwana amenionyesha live kama video. Hata saa hii ninaongea na wewe ninaona hiyo video. I know what I'm saying. The grace ambayo inakuja na fellowship with God. If God can help us, we just raise a standard of fellowship with God. Tuinue kiwango cha kuwa na ushirika na yeye. Tuinue kiwango cha kuwa kwa uwepo wake. Tuinue kiwango cha kumpenda Bwana. Tuinue kiwango cha kutaka kutembea na yeye. Tuinue kiwango cha kutaka tu kukaa kwa uwepo wa Mungu. The problem is we have been always in hurry. Hatujakuwa na ile hali ya kutulia kwa uwepo wa Mungu. Hatujakuwa na ile hali ya kutaka kusikia kutoka kwa Bwana. We only hear from God when we have that fellowship. When you fellowship with God. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa na kitu kinaitwa intimacy. Intimacy. Neema ya Mungu itaanza kuflow kwa maisha yako. Kibali cha Bwana kitaanza kuflow kwa maisha yako. Praise be to the name of the living God. Si Bwana atusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Exodus 23, verse number 25 and 26.
Nasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itatimizika.
God bless you. King James nadhani inaweka inasema, and you will worship the Lord your God. Okay, you may get seated. You will worship the Lord your God. Ati wakati utaabudu Mungu wako, inasema ya kwamba hakutakuwa na nini? Hakutakuwa na nini?
Sicknesses.
Hakutakuwa na magonjwa. Hakutakuwa na magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atabariki mkate wako, maji yako, atakuondolea magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. The only secret is worshiping God. And you will worship your God. And you will serve your God. Serving God means worship. Kumtumikia Mungu. Hakuna ibada ingine kubwa sana tunaweza mpatia Mungu hii duniani. Hakuna. Hata aliuliza ni ng'ombe. Ni nini? Aliuliza ni nini hiyo? Ng'ombe maelfu na maelfu ni za nani? So akasema ibada ile ni kubwa sana kwangu. Nini? In the book of Romans 12 verse 1 and 2. Ni kutoa mwili wako kama dhabihu. Hallelujah. Wakati tuna worship God, tutampatia dhabihu za midomo yetu. You are good. You are worthy. You deserve praise. You deserve honor. Worship itself inakuondolea, inakutenganisha na mambo mengi sana. Wakati umejifundisha maisha ya kufellowship, sio lazima uwe mwimbaji. Hapana. Kuna maneno mazuri ya kumpa Bwana kutoka kwa kinywa chako. Wewe ni Mungu, wewe wastahili, wewe watosha. How much more vizuri wewe ambao umesabarikiwa na sauti. Haleluya. Ukiitumia vizuri, ukiimba ndani ya roho. Haleluya. Ukiimba ndani ya roho, haijalishi utaimba nyimbo mingi, Lakini ni ile wimbo moja unajiachilia sawasawa. Hallelujah. Fellowship. Fellowship. Fellowship imekosa. Si Mungu atusaidie hata hii kanisani tuhakikishe kila mwezi tuna worship experience every month. Every month. Every month. Hatujalishi kuna magaza ingine tutaita, hata kama ni sisi wenyewe, we are just coming here to worship the Lord. Ile ambao tuko na wakati mzuri sana watukiwa corporate kujiashiria vizuri sana. Hallelujah. Wapendwa, kama tutajua siri ya worship, kama tutajua siri ya kukaa kwa uwepo wa Mungu, unaweza omba 8 hours outside the presence of God, but unaweza omba sali moja, hata sio sali moja, 30 minutes ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, kitu kitendeke. Unaweza omba. Si Psalmist inasema nini? Psalms 100. That's the Bible says. Zaburi 100. Psalms 100. Tuwekea King James. New King James. Make joyful shout to the Lord, all you land. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Hallelujah. With worship. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hebu sikia, akikuja mbele zake na sifa. Kitu cha kwanza kinahitajika ni sifa. Then thanksgiving. Hallelujah. Sifa. Sifa. Kile kinakuasha in. Tunapuuza kitu ambacho ni muhimu sana. Hebu imagine ukipuuza kifunguo na ndio itakuingiza ule mlango. Ati useme hii ati ni ndogo. Ati ni ndogo. Ni ndogo na ndio itakuingiza ile mlango. Sifa ndio the key ya kukuleta kwa uwepo wa Bwana. Sifa, when you worship God, when you magnify his name, wakati unamtukuza, kuna mambo inaanza kutendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. May God help us. Si Bwana atusaidie. Na unasikia vile neno la Bwana linasema vizuri sana. Tukimsifu tu atatutenganisha na hayo mambo mengine yote. Iwe magonjwa, iwe barrenness, haleluya, iwe ya kwamba ni stagnation, mambo hayo yote Bwana atatuondolea. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Revelation 4 verse number 5. Revelation.
Inasema, and from the throne proceeded lightning, thundering and voices, seven lamps of fire were burning before the throne.
Endelea.
Sababu ya hiyo nini inanizuia. Okay, I repeat again. And from the throne proceeded lightning, thundering and voices, seven lamps of fire were burning before the throne, which are the seven spirits of God. And from the throne proceeded lightning. Nafikiri nimerudia.
Continue. Endelea, endelea na endelea vitu, endelea 6 na kuendelea.
Okay. Before the throne there was a sea, a grass like a crystal, and in the midst of the throne and around the throne were four living creatures full of eyes in front. The first living creatures were like a lion. The second living creature were
Enda mstari wa 8.
the four living creatures, each having six wings, were full of eyes around and within. And they did not rest day or night, saying, Holy, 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 holy Lord God Almighty, who was and who is and who is to come.
Mstari wa 9.
Whenever the living creatures give glory and honor and thanks to him who sits on the throne, who lives forever and ever. The 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever, and cast their crown before the throne, saying, You are worthy, O Lord, To receive glory and honor and power, for you have created all things, and by your will they exist and were created.
Amen. Amen. Naomba usikize vizuri sana, na ukipata ufunuo huu utakupeleka mbali. From throne, turudi mstari wa 5, kunatoka nini? Lightning. That means the power of God, the authority of God, it is triggered by worship.
Hallelujah.
It is triggered by praise. Kile kinafanya kiti cha Bwana kianze kutoka moto, kile unahitaji, nguvu ambayo unahitaji, neema ambayo unahitaji, ushindi ambao unahitaji. Ndiposa wakati nakuwa nakwambia Mungu alikuwa ananionyesha ile maono, it is exactly that. It is exactly that. Ni hiyo. Ati ya kwamba wakati wanasema mtakatifu, mtakatifu, wastahili kuabudiwa, kuinuliwa, kupewa sifa, ati kutoka kwa kiti cha enzi kinaanza kuashiria miale ya moto, nguvu za Bwana, uponyaji, healing, deliverance.
Hallelujah.
Hallelujah. Wapendwa, watu wengi ninaona wanadharau kipindi cha kuabudu, lakini kipindi ya nikiwaita niwawekelee mikono wanakimbia. Can I tell you the truth? Kipindi ambacho kina nguvu kuliko mimi kukuwekelea mkono ni cha worship.
Amen.
Nataka nirudie, kipindi kanisani ambacho kinakuwa na the power of God, God ministering to people direct. It is when we are lifting God. It is when we are magnifying God.
Hallelujah. Amen.
I beseech you, church, Mungu atusaidie kutoka hapa na kuendelea, tuwe very serious na kumwabudu Bwana, tuwe very serious na kumuinua Bwana.
Amen. Amen.
We were created to worship. Tuliumbwa ili tumwabudu Bwana. Wakati tunafanya kile kitu kilifanya tuumbwe, naye Mungu anaona tunafanya purpose yake, nayo hiyo hitaji inakukosesha usingizi, anakutana naye.
Hallelujah.
Na ndiposa wakati walikuwa wamedumisha fellowship na Mungu, mahitaji haikukuwa. If we come back to the fellowship, if we come back to the fellowship, maana kile kimekosa kwa kanisa ya leo, ukiandika pahali vile kutakuwa na miujiza, vile viwete watatembea, haleluya, huo mkutano utakuwa unakanyangana. Lakini enda uandike bana, kwa hiyo mkutano kutakuwa na worship peke yake, wengi watasema inabo, but they don't know the worship it carries the power of God. Wapendwa, wacha nikwambie, kile kinafanya tusisonge, kile kinafanya tusiinuliwe, tulitoka mahali pa worship. Kile kinafanya milango yetu isifunguke, tulitoka mahali pa fellowship. He just be with you. Hallelujah. When we are worshiping God, the Bible says ya kwamba ati wakati kunaabudiwa, ati wakati Yesu Kristo akaambia yule mama Msamaria, wakati utafika na wakati already umefika, waabudio wa ukweli wataabudu Mungu katika roho na katika nini? Kweli. Na wakati Bwana anaabudiwa, Biblia inasema I'm searching. Unajua meaning ya searching? Searching ni kutafuta mpaka kitu kiko chini ya meza. Worship inafanyaga Mungu atafute iko wapi. Paul na Sila hawakufanya kitu kingine, walimuinua Bwana, walimtukuza Bwana, hawakutaja minyororo. Nataka niongee na mtu hapa, bila kutaja hiyo hali, kumuinua Bwana kumetosha, huo mnyororo uvunjike.
Amen.
Bila kutaja hilo hitaji, kumtukuza Bwana, kumuhimidi Bwana katika roho na kweli kumetosha, hiyo gereza ivunjike. Paul na Sila walichukua muda wa kumuinua Bwana, muda wa kumtukuza Bwana, muda wa kumuhimidi Bwana. Na walipomuhimidi Bwana, milango ikafunguka. Nataka unisikize kanisa usiku wa leo, katika mkesha wa leo, ya kwamba ukimake a decision, From here henceforth nitakuwa kwa uwepo wa Bwana. Sitakuwa nakuja kwa uwepo wa Mungu kwa sababu niko na hitaji. Sitakuwa nakuja kwa sababu kuna kitu nataka. Nataka Mungu. I need God.
Amen.
I need God.
Amen.
I need God.
Amen.
Musa alielewa fellowship ni nini. Exodus 33 verse 15. Alisema nini? Sitoki hapa bila wewe. Otherwise wana wa Israeli walikuwa wanamwambia, oiga ni agutigwo, nituthie Musa. Kulingana na wana wa Israeli walikuwa wanaona kama Mungu ndiye anakaa akiwapiga piga. Alikuwa anataka wao kwenda. Lakini Musa akasema hapa sifanyi nini?
Stop.
Hapa sifanyi nini?
Stop.
Kwa sababu Musa alielewa, my life is nothing without you. Watu wengi siku hizi wanataka mkono wa Bwana. Hawataki presence, hawataki uso wake. Uso wa Mungu ndio unabeba the glory of God.
Hallelujah.
Many people in nowadays they want the hand of the Lord. Hadi ni kupokea gari, pokea nini, pokea hand, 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 hand. Lakini ukiambia mtu kuja tu hapa tumwabudu Bwana, tumwambie yeye ni mwema, anastahili sifa, anastahili kutukuzwa. But can I tell you the truth? Ukipata uwepo wa Bwana, hiyo mambo mengine yote unahitaji utayapata.
Amen.
Yesu aliambia wanafunzi wake nini? Wachaneni na wale. Sio sisi wanatafuta. Wanatafuta nini?
Mikate.
Wanatafuta nini?
Mikate.
Kanisani wa leo tumejaza watu wa mikate. Na kwanza unaona ya kwamba kutokezea injili hasieleweki huku, injili hasieleweki huku. Haleluya.
Amen.
Ile kazi kubwa wanatufanyisha hapa kanisani ni tondu mathiite makaigĩrĩrwo maũndũ rĩu tũkae kuhoya deliverance ingĩ itarathire gũkũ. Sio juu ya kitu ingine, ni kwa sababu mahala pengine mtu amekimbia hata kuliko apokea na kuja na mapepo hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Why? Kwa sababu tumekuwa Wakristo wa mikate.
Amen.
Si tutoke kiwango cha mikate. Peter akaambiwa nini na Yesu? Ukikaa kwa uwepo wangu ni mara 100 hapa duniani. Hebu nisikizeni wale mtakaa kwa uwepo wa Mungu. Ni mara 100 hapa duniani na muongezewe uzima wa nini?
Wa milele.
Haleluya. Peter aliuliza Yesu, hata kama wale unawaita wa mikate, je, sisi tunakaaga na wewe hapa kwa hapa tutakuja kupata nini? Peter alijibiwa na Yesu, if you fellowship with me utapata 100 folds na uongezewe na uzima wa milele. Si Bwana atusaidie kanisa tutake kukaa kwa uwepo wa Bwana. Si Bwana atusaidie kanisa tupende kukaa kwa uwepo wa Bwana. Si Bwana atusaidie tuweze kutembea na uwepo wake, because only the presence of God that can make a difference in that business.
Amen.
If you carry the presence of God with you, the presence, can you become the carrier of the presence of God? Devil will not fear you. Devil will fear the presence that you carry.
Amen.
Ya bahari ya Shamu, Musa alikuwa anaelewa vizuri sana, haiwezi msikia, lakini uwepo wa Mungu itausikia.
Hallelujah.
Jordan haingiogopa wazee wa Israeli, lakini uwepo wa Mungu ikauogopa. Na ndiposa waliambiwa nendeni mbele na sanduku ya agano.
Amen.
Presence.
Amen.
Mahali tumewasha sanduku ya agano tuirudie. Haleluya. Mahali tumewasha maisha ya kumwabudu Mungu tuirudie. Mahali tumewasha maisha ya kumtukuza Mungu tuirudie. Let us learn to spend time in the presence of God.
Amen.
Tujifunze kukaa kwa uwepo wa Bwana.
Amen.
Tujifunze kukaa kwa uwepo wa Bwana.
Amen.
Tujifunze kupenda kukaa kwa uwepo wa Bwana.
Amen.
Oh, just being there for him. Just worshiping him. Just tell him, you are good. I love you. You are good God. You are worthy to receive honor, to receive glory, to receive worship. Just being there for him. Anapenda hivyo. Anapenda hivyo. Na ukiwa mtu wa kumwabudu Bwana, uwepo wake Utakutangulia.
Amen.
Iwe ni kwa biashara, uwepo wake utakupea kibali.
Amen.
Presence ya Mungu inafanyika kile unahitaji. Presence ya Mungu ukiwa gerezani itafungua hiyo milango. Presence ya Mungu, Danieli, ukiwa umewekwa kwa simba, itawafunga midomo. Kuna mambo hautaongea, presence ikakutetea.
Oh, yes.
Sasa Mungu atusaidie kanisa. I'm teaching mambo ndani sana ya Mungu. Sasa Mungu atusaidie, we become carriers of the presence of God.
Amen.
Tumtafute mpaka tushike.
Hallelujah.
Mama alifinyana mpaka ashike. Tunashikana the hem of his garment in worship. I'm here for you, Lord. Hata wa leo kanisa nisikizeni, hem is reachable.
Hallelujah.
Tunamfikia kupitia worship. Hallelujah. When we worship him in the truth and in spirit, he come down to inhabit his worship.
Amen.
Na akikuja, unadhani atawacha hiyo biashara hiyo? Na akikuja, unadhani atawacha hiyo ndoa hiyo? Akikuja, unadhani atawacha hiyo biashara hiyo? My friend, my brothers and my sister, let us seek the presence of God. Simama na miguu yako.